Mwanadada Moza bwana alimtazama kijana Abudi kibenteni wake huyu. Akaona hapana, huyu hawezi kuniharibia mambo huyu. Kumbuka kwamba mwanadada Moza maisha yake na utajiri wake pia, ili waweze kupata nguvu unategemea kutoka kwa kijana Moses. Alafu kijana huyu mdogo kabisa Abudi ambaye ni mwanafunzi tu kibenteni ambaye alikuwa ameokotwa. Ninaweza nikasema kwamba ni ameokotwa tu kwa sababu alikuwa hachangii kitu chochote zaidi ya kuleta tu utamu kwa mwanadada Moza. Anataka alete mambo ambayo ndiyo sivyo bwana. Yaani anataka alete vurugu za hapa na pale wakati eti kwa sababu amewakuta watu wakiwa wamejivinjari. Sasa mwanadada Moza bwana, kwa kutumia ustaarabu wake kabisa, aliamua kumshika kijana Abudi na kuondoka naye pale. Hivi unaniona mimi ni mtoto eh?
Mtoto kivipi yani?
Yaani kweli kabisa kabisa mnafanya mambo ya ajabu kabisa yani hivi.
Inabidi ueleze kwanza nawe.
Niulize kitu gani sasa?
Inabidi uulize. Yule ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako ndo mnakaa mmevua nguo kabisa mmekaa, afu ni rafiki yako na kati nimewakuta mkiwa mko uchi kabisa. Ni rafiki yako kivipi?
Nisikilize wewe. Alafu mbona wewe unanisumbua sana? Mbona mimi nafahamu sana kwamba pesa zangu ninazokupa ndizo unazokwenda kulia bata na kina Ray, lakini nimenyamaza tu. Na nimenyamaza kwa sababu najua kuna vitu vyako na wewe unapenda sana. Lakini mimi ninachojali ni kitu kimoja, kwa sababu unaridhisha pindi ninapohitaji kukutana na wewe. Lakini unaenda unakula zako bata huko na kina Ray. Hebu au unahisi kwamba nilikuwa sijui?
Msikilizaji, maneno yale aliyoyazungumza mwanadada Moza yalimfanya kijana Abudi sasa kujikuta akiwa anaibika sana. Aliona kabisa hapa kwamba mbona mapozi kama ya pozi linamuishia, kwa sababu alikuwa anahisi pengine mwanadada Moza alikuwa hafahamu kuhusu njia zake, lakini kumbe alikuwa anafahamu mambo yake, lakini alikuwa amenyamaza tu. Sasa lakini pamoja na vile, lakini kidume Abudi hakutaka kabisa kuwa amenyamaza eti ameisha tu. Akamwambia sasa, mimi mbona yule rafiki yangu tu eh?
Sikiliza nikwambie kitu Abudi. Mimi na wewe tuishi hivi hivi. Kwanza nimekwambia yule ni rafiki yangu tu. Hamna issue yoyote ambayo iko kati yangu mimi na yeye. Hicho kitu cha kwanza. Lakini pia kitu cha pili, hivi hebu jitahidi kuona mambo yote ni sawa. Yaani relax tu. Hii dunia sio complex kiasi hicho, yani kufanya mambo yawe magumu sana. Usipende kufanya hivyo. Just relax, sio kama unanielewa.
Kwa hiyo mimi hata nikikuona ukiwa unafanywa mimi yani nione ni kawaida tu.
Bana, nikwambie kitu. Hebu tuangalie mambo makubwa ambayo tuliowahi kuzungumza na wewe. Haya mambo achana nayo. Lakini pia kama umemind sana, tutazungumza wakati mwingine. Lakini hebu wakati huu naomba uende tu, uende, alafu hebu shika hela hii hapa.
Msikilizaji, mwanadada Moza pale alitoa hela shilingi 300,000. Tena alimwambia tu subiri hapo. Alipoingia hivi kutoka katoka na shilingi 300,000, akamwambia shika hii hapa. Nenda ukale bata kwanza. Mimi sitakufuatilia kwenye mambo yako. Sitakufuatilia kwenye mambo yako yoyote yale.
Na sio sitakufuatilia tu. Mimi niko tayari hata ukiniambia kwamba kuna mwanamke unamhitaji, nikuunganishe naye, lakini kwa sharti moja tu. Na kuunganisha naye, lakini muda ambapo nitakapokuwa nahitaji kukutana na wewe, usiache kukutana na mimi. Sio kama unanielewa.
Msikilizaji, sasa maneno yale ambayo aliyokuwa ameambiwa kijana Abudi, aliona kama ni dili kabisa ile. Na sasa mwanadada Moza alikuwa anajua kumaliza kabisa, akamwambia
najua mwanamke uliye naye sikatai ana uzuri wake sana, na ndio maana anakufanya wewe uzidi kujaa sana kwake. Lakini mimi sikukatazi kuendelea kuwa naye, ila tu mimi nakuomba muda ambapo nitakapokuwa nakuhitaji uweze kuendelea kuwa na mimi. Hilo peke yake. Yaani kama unafanya hivyo, mimi siwezi nikakubuguzi.
Sasa kijana Abudi pale aliona kabisa sasa pale kumbe amepata fursa. Aliona kabisa kwamba amepata fursa sasa rasmi ya kuendelea kufanya mambo yake, na wakati huo mwanadada Moza akiwa anafahamu kabisa kwamba yeye yuko na mtu mwingine pale. Mwanadada Moza bwana alifanikiwa kumtuliza kijana Abudi kwa staili ile. Na kijana alizidi kuchechewa sana baada ya kuona kwamba amepewa pesa. Alishika ile pesa na hapo akaondoka akaenda. Sasa upande wa mwanadada Moza, yeye alirudi na kuendelea kujitulia na kijana Moses pale. Vipi dogo anasemaje kwani?
Bana, hizi kazi bana nazo za kutoka na watoto, hii ni kazi kubwa sana. Yaani, lakini ni moja ya masharti, lakini ni vizuri kwa sababu tunapata pesa, hamna shida.
Kwa hiyo dogo anasemaje?
Yaani dogo watoto hawa bwana. Yaani anaona kwamba eti kwa sababu mimi nalala naye, eti anaona kwamba mimi sasa ni wa kwake, eti anaweza akanimiliki eti. Eti anajaribu kumind. Na wakati mimi najua mambo yake anayofanya huko, pesa zangu ninazompa anaenda kulia bata huko. Alafu hizi pesa hajui kama zinapatikana kwa mimi kukutana na wewe. Watoto hawa bwana.
Sasa au umtoe na yeye.
We, hapana.
Unasikia, unaweza ukamtoa tu. Haya mambo yanahitaji kuwa tuna roho ngumu. Unaweza ukamtoa dogo na maisha mengine yakaendelea yakikusumbua.
Hapana. Kwa sasa hivi hapana. We, bado ni asali yangu. Ni dogo dogo fulani hivi ambayo kiukweli inanifaidisha sana, siwezi kukubali. Siwezi kumtoa sasa hivi kwa kweli. Napata utamu wangu na ndio maisha ya raha. Unajua unapopata pesa lazima kwenye haya mambo ya mahusiano ya mapenzi uenjoy zaidi. Kama sasa hivi hapa unapewa masharti wewe, hebu fikiri unaambiwa wewe uweze kutoka na wanawake ambao ndo mabikra kila mwaka wawili. Hivi unafikiri baada ya miaka 10 20 utakuwa umetoa bikra za wanawake wangapi? Ni jambo fulani hivi ambalo yani linaleta raha. Utoke na wanawake mbalimbali. Na mimi pia naenjoy kutoka na wanaume mbalimbali. Lakini pale ninapompata mwanaume ambaye ananipa raha, naendelea kukaa naye. Siwezi kumuondoa huyu kwa sasa hivi.
Moza, mimi nakusikiliza unapoongea hapo, lakini mimi nataka nikwambie hivi. Kidole hiki hapa. Nina uhakika huyu hapa huwezi ukadumu naye siku nyingi. Kwa sababu dogo kwanza ashaanza kuleta mambo mambo hivi. Huyu utakuja tu kumtoa kwa sababu utakuja kuona anakusumbua.
Aha, ikifikia hivyo sawa. Ikifikia hivyo fine. Hamna shida. Na mtoa ndio kama ikifikia hivyo, lakini sidhani.
Msikilizaji, wawili hawa bwana waliendelea kupiga stori zao pale. Kijana Abudi ni kama alikuwa tayari ameanza kuwekewa hesabu za kwanza na yeye kutolewa kafara. Ni kama alikuwa ameanza kupigiwa hesabu na mtu ambaye alikuwa anamtetea tu ni huyu mwanadada Moza ambaye sasa ndio kwanza alikuwa bado ameshiba katika penzi lake. Lakini kama isingekuwa hivyo, moja kwa moja na yeye angekuwa ni yeye anayefuata. Sasa kama nasema kama ningekuwa niko karibu na kijana Abudi bwana, mimi ningemwambia Abudi kuwa makini, usije ukagombana na huyu mwanadada Moza, kwa sababu ukigombana naye tu I say imeisha. Na kwanza hata kama ikiwezekana, mimi ningemshauri, ningemwambia Abudi kaa mbali na huyu mwanamke, kaa mbali na yeye. Lakini ndo kama hivyo sikuwepo. Abudi bwana aliendelea kuwa karibu na mwanadada Moza. Msikilizaji, upande wa pili sasa ilikuwa ni upande wa kijana huyu bwana aitwaye Mika. Kijana Mika akiwa yuko na mrembo wake kule, na hapo sasa amepata ile dozi ambayo aliyokuwa anataka ipate. Alimepewa kitu ambacho hajapenda kabisa. Lakini mwanadada huyu alikuwa tayari ameshampa kitu kitamu kabisa. Vina ndiye alikuwa tayari ameshampa. Vina alikuwa amempa kijana Mikael kitendo kile ambacho kwa upande wa Mika aliona kama sivyo, hakutegemea kabisa kukipata kutoka kwa mwanadada yule, lakini ndivyo ilivyokuwa tayari. Sasa jamaa alitoka pale akiwa yuko very frustrated. Mika alitoka pale akiwa yuko ana frustration kubwa sana, kwa sababu mwanamke ambaye aliyekuwa anategemea kabisa kumwoa, lakini amemwambia kwamba hahitaji kabisa kuingia katika mahusiano, yani kuendelea na ile ndoa. Jamaa sio siri, alikuwa amevurugika kichwani sana. Simu yake ya kwanza ilikuwa inapigwa hapo kujaribu kuongea na kijana huyu sasa, kijana Moses, bila kujua kwamba kijana Moses yeye alikuwa ni na yeye mambo ni mabaya, mambo hovyo vibaya mno, lakini hakujali, akapiga simu. Oya bosi, vipi aise? Ah, poa, vipi? Ah, safi aise. Uko wapi aise? Midai niko vibaya kichizi yani. Ah, sasa hivi kuna mahali nipo kwa siku ya leo sidhani aise. Nafikiri tufanye kesho, nafikiri ndo tunaweza tukakutana tukaongea ongea zaidi. Ah, mwanangu sijui kama usiku nitakuwaje. Basi lakini poa.
Msikilizaji, pale bwana kijana Mika yeye alikubali, aliona kwamba bwana hii ngoja yaishe. Yeye alitoka pale akaanza kutembea, lakini kichwa kilikuwa kimevurugika sana. Hakuweza kwenda nyumbani kabisa yani. Alishindwa kwenda nyumbani kwake, akaamua kwenda katika baa moja hivi. Mahali ambapo kulikuwa kuna ni baa lakini kulikuwa na night club. Aliona pale ndio mahali ambapo anaweza akajiburudisha. Kichwa kilikuwa kiko very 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 frustrated. Alianza kunywa pombe pale. Alianza kupiga pombe sana. Kama ilivyo kawaida bwana, na mademu mbalimbali pale, wanawake walikuwa wanajisogeza karibu na yeye sana. Walikuwa wanataka wampe company, lakini yeye alikuwa hataki kabisa. Mika alikuwa na kaza, hahitaji. Kila mwanamke aliyekuwa anamuona alikuwa anaona mwanamke, kila mwanamke huyu hapa ni mpumbavu, ni shetani, ni mbwa tu. Wanawake wote ambao waliokuwa wanataka wampe company yeye ili kusudi aweze kuwapa chochote kitu na yeye aweze kuwalala vile vile, alikuwa anaona hawa ni wasumbufu. Rafiki yake wa karibu alimuona kwamba ni chupa. Aliendelea kugigida pombe tu. Alikuwa anaendelea kugigida pombe. Baadaye alilewa kabisa, akaanza sasa kujiuliza. Sasa wakati anajiuliza kwamba ni nini kimetokea, sauti ile ilikuwa inatoka kabisa, japokuwa yeye alikuwa anajua tu kwamba anafikiri, lakini kumbe alikuwa anaongea kabisa. Hivi kweli Vina tuseme yani kabisa hutaki ndoa na alishatoa barua kila kitu. Yeye badilikaje kuwa shetani mkubwa hivi? Wake mambo sana. Alilalamika sana kwa kipindi kirefu pale, na jinsi ambavyo walivyokuwa wanalalamika, wanawake wengi walijua kabisa kwamba watu waliokuwa pale si wanawake tu, walifahamu kabisa kwamba jamaa ana frustration za mapenzi. Alitokea mwanadada mmoja hivi, akasogea karibu yake, akaanza kumbembeleza sana. Yule dada pengine alikuwa ni mwana psychology mzuri. Akaanza kumbembeleza na kumweleza kwamba haya yote yatapita, twende tukalale. Kijana Mika bwana alikubali, akaona hamna namna kwa sababu mwanamke ambaye aliyekuwa anamwamini sana tayari naye mambo yalikuwa yameshaharibika sana. Walitoka pale na kuingia pale pale kulikuwa na lodge, wakaenda katika lodge ile wakalipia pesa wakaingia ndani. Alilala na yule dada, lakini yule dada hata hivyo mambo yake yalikuwa sio kama ambavyo walivyokuwa wanategemea. Alishangaa kwanza asubuhi jamaa anaamka wakiwa tayari wameshafanya mambo yote. Akastuka kwanza. Akasema hapa nitakuwa nimeibiwa. Kwa bahati yule dada alikuwa yupo pale amekaa ametulia. Anapapatuka papatuka pale kutokana na ile hangover ya pombe, akahisi kwamba pengine yule mwanadada amepotea kabisa, ameondoka. Akastuka, akaambiwa vipi? Mbona unastuka sana? Upo. Wewe ndo nililala na wewe hapa?
Ndiyo, ni mimi. Kwani vipi?
Nimechoka sana. Sasa wewe kwani tuliongea nini kwa mpaka tukaje kulala huko?
Sasa hivi pombe imekata vizuri tuongee au bado?
Sasa hivi baba. Bwana. Ni wewe bwana. Hapa kuchoka tu bwana. Nimechoka. Hebu sasa fanya hivi basi. Hebu fanya utaratibu basi uagize supu hapo. Fanya uagize supu hapo kwanza tunywe afu tutazungumza. Mwanadada yule katika hali ya ustaarabu kabisa alitoka pale na kwenda kuagiza supu pale, ikaja na chapati na vitu vyetu pale vingi vikaletwa pale ili waweze kula. Hata kwa upande wa kijana Mika alishangaa sana baada ya kupapasa vitu vyake na kukuta kwamba vitu vyake vyote viko sawa, alama, wallet yake, kila kitu. Basi yule dada bwana akaja pale, wakawa wanaanza kunywa pamoja na kula pale. Nikamwambia, wewe sister, wewe ni mwanadamu, wewe ni dada wa aina gani? Kwani wewe sio dada poa? Kwani wewe ni mhudumu?
Mimi sijui nikwambieje. Mimi sio dada poa, lakini pia sio mhudumu.
Kwa hiyo wewe ni nani?
Mimi ni mtu tu, na mimi nilikuja kula bata tu, kupoteza poteza mawazo, kufurahi, si unajua. Nikakuona jinsi ambavyo ulivyokuwa umekunywa ukaanza kuongea. Niligundua kwamba ulikuwa unateswa na frustration fulani hivi zinazotokana na mwanamke ambaye aliyekutenda. Japokuwa sikufahamu vizuri kwamba alikufanyaje moja kwa moja na ilikuwa kwaje, lakini maneno uliyokuwa unaongea yalikuwa yanaonyesha kuna mwanamke amekutenda. Ndio maana niliamua kuwa karibu na wewe ili kuweza kukutuliza. Niliona ni bora tuje tulale wote.
Kwa sababu niliona kama nikikuacha kuna lolote linaweza likatokea hata ukajiua, kutokana na jinsi ambavyo ulivyokuwa.
Kwa hivyo wewe, yani wewe ulikuja tu. Kwani wewe umeolewa?
Sasa hivi mimi sijaolewa.
Uko, yani uko single tu?
Yeah, niko single.
Nimeshangaa kwa sababu hujachukua hata vitu vyangu. Mimi nilikuwa nishajua hapa nilivyoamka, ngajua kabisa pesa nini kila kitu kitakuwa kimepotea, alafu nashangaa na kukuta uko hapa hapa. Yaani kana kwamba nimelala na mke wangu afu kumbe ni mtu tu ambaye hata si, yaani nakumbuka kwa mbali tu kwamba kuna mtu alikuwa anaongea na mimi kijana nani.
Ndo kama hivyo, sio kila mwanamke unayemuona huku kwenye clubs ni mtu muhuni. Wengine ni watu na heshima zao. Wamekuja kupoteza mawazo tu. Unaweza ukanieleza ni nini ambacho kimekusibu?
Ni story ndefu sana. Kwani wewe unaitwa nani lakini?
Mimi naitwa Elizabeth.
Oh.
Sijajua wewe unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Mika.
Ah, okay.
Sasa Daeleza, mimi nilikuwa na mpenzi wangu. Tulikuwa tumekubaliana kabisa kwamba niweze kumuoa tufunge ndoa. Tulikuwa tumepanga kila kitu na barua nilishapeleka. Na alinidhihirishia kabisa kwamba yeye bado alikuwa ni mwanamke ambaye, yani ni mwanamke ambaye bado alikuwa hajaguswa na mwanaume yoyote. Na kweli katika vipimo vyangu ambavyo nilivyokuwa nimempima alikuwa ni salama kabisa, hajaguswa. Lakini nimeshangaa jinsi ambavyo nilivyokuwa naendelea kumfuatilia hizi siku za karibuni, amejikuta amebadilika sana. Tukiwa tayari tumeshapanga mpaka mikakati na sehemu gani tunaweza tukafunga ndoa, kila kitu tumeshakipanga. Lakini nikajikuta amebadilika ghafla sana. Sasa jana nilipoenda kukutana naye huku na kule, nikamkuta amezidi kubadilika. Kwanza ana mali, ananiambia ni kaka yake amempa. Lakini hiyo ilikuwa sio shida sana. Lakini nimemkuta katika mazingira ambayo yeye ndio ananihitaji mimi mpaka ananifanya kama ananibaka vile. Ananishikia nguvu kufanya naye mapenzi. Kilichoniumiza zaidi ni kwamba sikukuta tena hicho kitu ambacho nilikuwa nategemea kwamba nitakikuta. Sikumkuta na ule uwanaume wake, yani ule umwali wake. Sikukuta hiyo siri yenyewe. Ilinifanya mimi niamini maneno ya watu ambao waliokuwa wanazungumza sana kwamba amebadilika, amekuwa kahaba, anauza kwa kila mtu, yani anafanya mapenzi na kila mwanaume. Na wengi walikuwa wanasema kwamba yeye ndio alikuwa anahonga wanaume ili waweze kufanya mapenzi pamoja. Sasa jana akanilazimisha mpaka nikafanya naye mapenzi kwa kama ni kama amenibaka kabisa hivi. Amenichanganya sana na zaidi sana ameniambia kwamba hawezi kufunga ndoa sasa hivi. Nitafute mwanamke mwingine nioe.
Kakamega, pole sana. Pole sana kwa kweli. Ulikuwa na kila sababu za kuchanganyikiwa na kuamua kunywa pombe nyingi. Kiukweli ulikuwa na kila sababu. Kwa hiyo sasa ukafanyaje?
Sikufahamu kabisa, yani sijui, ndio maana nikaamua tu kunywa pombe ili nipoteze mawazo. Sababu siku, yani Vedant ni mwanamke nilikuwa nampenda sana. Lakini amebadilika pakubwa sana, alafu ananiambia mimi siwezi kuwa mpenzi wake tena.
Basi bana, usilie basi. Usilie, nafikiri wewe jikaze tu kwa sababu anapotoka huyu kuna mwingine ambaye Mungu amekuandalia kwa ajili yako. Na kama ni wa kwako huyo bado utampata tu, atarudi kwako. Kwa hivyo sidhani kama kuna sababu. Kama umeweza kujilinda kuanzia jana mpaka leo, hujachukua maamuzi magumu sana, unaweza ukatulia. Mimi naamini utaweza kuvumilia na mambo mengine yote yatapita. Pole sana lakini.
Asante sana. Sijui hata nianzie wapi. Naeleza sijui nianzie wapi. Sijui kabisa, ni sijui nianzie wapi.
Hapana. Dunia ndivyo ilivyo bwana. Dunia inahitaji watu ambao ni majasiri. Hata mimi nilipitia kipindi kigumu sana, lakini nakumbuka tu maelezo ambayo babangu alinipa. Akaniambia sana, Eliza mwanangu, jipe moyo, dunia inahitaji watu wagumu. Dunia inahitaji watu wajeuri, watu jasiri. Ndivyo dunia ilivyo. Kwa hivyo jitahidi.
Unataka kuniambia kwamba na wewe ulikutana na jambo kama langu?
Naam. Linafanana na la kwako. Na tena zaidi sana nahisi mimi ni zaidi, kwa sababu tulikuwa tumeshapanga vizuri kabisa mimi na mpenzi wangu kwamba tuweze kufunga ndoa. Lakini yeye hakutokea siku ile ya ndoa rasmi kabisa. Ile siku ndo hajatokea. Watu wote wakiwa wapo na kila kitu kikiwa kinaenda vizuri. Ile siku ndio akawa hajatokea. Lakini zaidi sana baada ya kuvurugikiwa kabisa pale niliporudi nyumbani, rafiki yangu mmoja akanitumia picha akaniambia kuna mahali amemuona yuko kwenye bar, yuko na wanawake wamepakatana. Aliponitumia ile picha niliamua kutoka pale kwa kuvaa ujasiri, nikaenda kushuhudia. Niliposhuhudia kabisa hivi, ndipo nilipochoka, nilirudi nyumbani nikiwa nimechanganyikiwa sana. Baba yangu, yani mama yangu aliongea, lakini baba yangu alinipa maneno magumu sana ambayo yalikuwa ni maneno ya muhimu, akiniambia, mwanangu, huku duniani kwanza kabisa kuishi ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndio unayeamua maisha yako uishije. Ukikubali mtu mwingine akupe stress utakufa, na ukifa hamna lolote, imeisha tu hivyo. Kwa hivyo kataa kupata stress kwa sababu ya mtu yeyote yule. Na ili usipate stress kwenye hii dunia ni lazima uhakikishe kwamba unaamua kuwa mtu mgumu. Yaani uamue kwamba wewe ni mtu mgumu, uwe mtu mjasiri, kila kitu uweze kukipokea, kwa sababu kila kitu kinapita, hakuna kitu ambacho kinakaa muda mrefu. Yaani kila kitu kitakaa kwa muda afu kinaondoka. Kwa hiyo jitahidi uwe mtu jasiri. Kwa hivyo wewe na babangu mimi akanieleza sana, akanipa maneno mengi sana, ushauri mwingi sana alinipa mpaka nikatengemaa. Siku ile nilishindwa kula kweli, lakini kesho yake nikaanza kula. Babangu alikuwa karibu na mimi. Hakwenda hata kulala na mama, alikuwa anakaa na mimi pale sebuleni mpaka usingizi unanipitia pale pale, na yeye ndo anapitiwa na usingizi pale pale. Nikiamka yuko na mimi wiki nzima, baba hataki kukaa mbali na mimi. Kwa sababu nilikuwa natamani kujiua, lakini nikapona. Na sasa hivi naishi maisha yangu fresh tu. So hilo la kwako ni lina uafadhali kwa sababu angalau mlikuwa hamjaenda hatua kubwa zaidi. Japokuwa najua how pain inakuwa. Pole sana. Msikilizaji, Mika pale bwana aliyopewa maneno mengi sana na yule dada ambaye waliokuwa wamelala naye. Walikuwa wameshiriki tendo, na hapo sasa kijana Mika moyo wake ukasema, hapa kuna uwezekano huyu dada mimi nikaanza kutoka naye sasa akawa ni mpenzi wangu. Aliamua kuchukua namba, wakabadilishana namba na yule dada pale. Walipomaliza pale sasa muda ulikuwa umesogea kama saa 5 hivi. Simu yake ya kwanza aliipiga kwa bosi rafiki yake yule ambaye ni Moses. Akampigia simu akamwambia, bosi, I want to meet you. Moses naye kijana huyu tajiri kabisa, mtu mwenye pesa zake town, akamwambia tunaweza tukakutana. Alitoka pale alikaenda mpaka kwenye location ambayo aliyokuwa amepewa na bwana Moses. Ilikuwa ni hoteli moja nzuri sana ya kifahari. Akafika pale akaanza kumweleza kila kitu ambacho kilichotokea kuhusiana na mwanadada Vinod. Wakati anamueleza kijana yule, kijana Moses akawa anasema, ha, aisee, pole sana kama mambo hayo yamebadilika hivyo, lakini nafikiri bwana unaweza ukafikiri namna nyingine. Wanawake bwana sio watu wa kuamini sana. Sasa hapo unaweza ukakuta kuna watu wamekutana naye walishamtoa bikra haraka hata kama alikuwa nao na kadhalika. Afu unaumia, wewe achana naye kabisa. Huyo achana, ungeachana naye kabisa wewe. Wewe bwana jipe moyo bwana, unahitajika uwe na roho ngumu huku duniani ndipo uweze kuishi. Usipokuwa na roho ngumu utakufa. Kwa hivyo achana naye huyo. Mimi nakupa pole, lakini achana naye, na mimi nakuahidi mwanamke ambaye utakayempata, mimi nitasimamia sherehe ya ndoa yako mwanzo mpaka mwisho. Kila kitu nitasimamia mimi. Anasema maneno yale yalizidi kumpa shauku kijana Mika. Akaona kumbe bwana rafiki yangu bado yuko na mimi. Kwa hiyo kila mahali ambapo alipokuwa anaongea na mtu, mtu alikuwa anamwambia kwamba azidi kuwa na moyo mgumu, ajitahidi kuwa jasiri, dunia inahitaji watu wajasiri na kadhalika na kadhalika.
Sasa Mika aliona kabisa kwamba kumbe yeye kuwa lele mama ni njia yake yeye kufa. Kuwa lele mama ni njia ya yeye kupotea katika ulimwengu kabisa. Kwa hivyo akaamua sasa kuanza kuwa mgumu. Akakubali tu, akasema kwamba, akamwambia kijana Moses kwamba basi mimi nitatafuta mwanamke mwingine, alafu basi nitafunga ndoa. Nashukuru kwa sababu bosi umeniambia kwamba utafanya mazingira kwamba usimamie sherehe yangu. Kijana Mika alikuwa anazungumza bila kufahamu kabisa kwamba mtu ambaye aliyekuwa ametibua penzi lake alikuwa ni huyo huyo Moses ambaye walikuwa wanazungumza pamoja. Basi bana, stories zikaendelea na hapa na pale. Kwa hivyo bana, wakaja kuachana pale. Kwa upande wa kijana Mika akiwa anafahamu kabisa rafiki yake huyu hana tatizo kabisa. Moses hana tatizo na ameshamwahidi kwamba akipata mwanamke mwingine atakuja kuendelea kuwa naye, na jamaa angesimamia sherehe ile kwa kuigharamia kila kitu. Sasa walifikia wakati ambapo sasa pale wakatawanyika. Sasa kijana huyu bwana Mika akaanza kuwaza jambo rahisi sasa ni kuanza kumtokea yule mwanamke rasmi. Japokuwa alikuwa na mashaka mashaka sana, lakini alihisi kwamba yule mwanamke ambaye walikuwa wamelala naye atakuwa ni mwaminifu sana. Uaminifu aliona ni kitu kimuhimu sana. Akaona huyu mwanamke ninaweza nikatoka naye akawa mke wangu kwa sababu ya uaminifu. Aliamua sasa kuanza kumchatisha ili kuweza kusogeza mawasiliano waweze kuwa karibu. Stories zikaanza kuendelea kati ya yeye na yule mwanadada wa kuitwa Eliza. Pale sasa akaanza kujenga urafiki kuanzia siku ile. Sasa upande wa pili kwa mwanadada Moza bwana, alipomaliza pale aliondoka. Alikuwa anahitajika aweze kutoa kafara mtu mwingine mmoja. Akaanza kuwaza ni mtu gani niweze kumtoa. Ni mtu gani niweze kumtoa? Alitafakari sana akasema hapa inabidi nirudi kwenye lile wazo ambalo alilokuwa ameniambia rafiki yangu na mpenzi wangu vile vile Moses. Mtu rahisi hapa wa kumtoa kiurahisi hapa ni huyu huyu Abudi ambaye anajikuta kiherehere sana. Kwa sababu kwanza huyu tukiachana naye tayari ataanza kuleta kiherehere cha kusema oh, aliniambia atataka nipeleke sehemu ambayo inaleta utajiri, mambo yataanza kuwa mengi. Swala ni moja, huyu Abudi huyu niweze kumalizana naye haraka iwezekanavyo, na itakuwa ni kafara yangu, ni mtu wangu wa pili huyu kwa haraka iwezekanavyo. Bana we, shetani alikuwa ameanza kuingia vizuri sasa ndani ya moyo wa mwanadada Moza, na hapo sasa akaanza kumwekea mikakati kijana Abudi ili aweze kumwangamiza. Haikuchukua raundi bwana, ni ndani ya wiki ile ile tu alimkaribisha kijana Abudi nyumbani na akaja pale. Lakini alipoingia tu pale bwana, alikuwa na madawa yake yale, akampulizia kwa siri na kumwambia ondoke. Zilikuwa ni dawa ambazo zingeweza kumuua taratibu taratibu. Alipotoka ile ndani ya baada ya masaa mawili kutoka pale nyumbani kwa mwanadada Moza, alibanwa tu na kifua ghafla, kichwa kilimuuma. Alipopelekwa hospitali alifia kule kule, na kijana Abudi saa habari yake ikawa imeishia pale. Walikuja kukutana sasa na kijana Moses siku ile ile baada ya kutangazwa msiba wa kijana yule. Pale tu Moses akamuuliza, hebu niambie, vipi? Ni wewe au? Ah, mimi nimeona bana nimalizane nako tu. Nishaona kataanza kuniletea mambo ya ajabu ajabu. Unajua kwa nini? Nilikatonya pia kwanza ngakambia nitakapeleka mahali kakaupata utajiri. Alafu sasa nimeona kameanza kuleta mambo mambo haya mambo mambo kakileta nikikaacha. Kangeanza kuniletea shida hasa, kataanza kuvujisha siri. Kwa hiyo nimeona nikatoe tu, hamna shida. Mambo si yanaenda vizuri lakini umefanya kitu cha maana kwa sababu kangeanza kukuletea shida pale. Ni jambo zuri sana ulilolifanya. Na tutaendelea hivi hivi ili kulinda utajiri wetu. Msikilizaji, kwa upande wa pili sasa wa mwanadada wa kuitwa Vina, naye bwana mambo yalikuwa ni tofauti. Mali zake zilikuwa zinaenda kwa kasi sana, siku zilikuwa zinaenda kwa kasi, lakini alikuwa anajisikia hamu kubwa sana ya kufanya tendo. Yaani alikuwa anahitaji, anapata hamu ya kufanya tendo. Ikafikia wakati sasa kadiri siku zilivyoenda akawa analeta wanaume watatu, anaingia anatoka na wanaume watatu kwa siku. Yaani wanaume watatu, hata kama wakijuana, lakini yeye wanaume watatu. Siku zikasogea, ikafikia wakati sasa yeye hawezi kulala na mwanaume mmoja Yaani lazima wawe wawili mpaka watatu kwa pamoja hapo ndani, sio watatu kwa awamu, watatu kwa pamoja. Na yeye pale ni kama alikuwa amehusishwa moja kwa moja, sasa ameunganishwa na ile kuzimu kule, kwamba akifanya mapenzi vile ndipo alipokuwa anaona biashara zake zinaenda vizuri sana. I say, biashara ya uchawi mambo yalikuwa yanazidi kuwa ni mabaya sana kwa kila mmoja. Alikuwa anaona kama anateseka vile. Kwa upande wa mwanadada Vinat, yeye alikuwa hajafahamu kwanza kwamba kuna roho nyingine iko ndani yake. Baada ya mambo yalikuja kumbadilikia na yaliyobaki bwana, tutakuja kuelezea kwamba upande wa mwanadada Vinat na wengine ni nini ambacho kilichohusu. Lakini katika awamu ya kwanza bwana, simulizi hii inaishia hapo. Katika awamu yake ya kwanza tutaendelea kwa wakati mwingine panapo majaliwa. Mungu awabariki sana. Hii ni Makala Simulizi. Bye bye.